Geuzwa tena kuelekea katika mlima wa Bwana ambao ni Sayuni, na njia hiyo ni hii watu wameikataa. Manake tarubeta ikilia kama sasa hivi, wale walio katika njia hiyo wataifuata, watasikia sauti ya Bwana, wataenda kumlaki Bwana katika mawingu, na Biblia ikasema watakaa huko na kisha watarudishwa tena pamoja na Yesu, watateremka katika mlima wa Bwana, mahali ambapo kutakuwa na amani, mahali ambapo hakutakuwa na chuki, mahali ambapo hakutakuwa na vita, mahali ambapo hakutakuwa na njaa, mahali ambapo hakutakuwa na virusi vya aina yoyote ile. Wapendwa, wapendwa, Mungu akakusudia kumwokoa mwanadamu na kumrejesha tena kule shetani alisababisha kukawa na utengano kati ya Mungu na mwanadamu. Manake ukisoma neno la Mungu katika Isaia 11 tena kuanzia pale mstari wa 9 inasema wakati huo kutakuwa hata mtoto akiingiza mkono wake katika shimo la nyoka mwenye sumu hataweza kudhuriwa, hataweza kudhuriwa na ile nyoka. Hata simba watalala pamoja na mwana kondoo, hata simba watakaa pamoja na ng'ombe kula pamoja, kwa sababu mfalme wa amani ndiye atakuwa akitawala. Wapendwa, tusifungwe na vitu hivi vya dunia, tusifungwe na mali ya dunia, tusifungwe na shughuli za maisha haya, tusifungwe na anasa. Yesu akuje apate tuko busy na mambo ambayo yanaenda kufika mwisho, mambo ambayo hakuna mahali yatapeleka hata mmoja. Tukiangalia wakati mtu anateremshwa katika pale futi 6, hakuna kitu huwa anapelekwa pale nacho isipokuwa tu yale mavazi yamekunja kunjwa nayo na sanduku ya mbao. Wengine wamewekwa pale na sanduku ya dhahabu, wengine wakazikwa na magari yao, lakini I make sense. Kile kina maana ni uteremke pale ukiwa na Yesu katika maisha yako mpendwa. Manake Wathesalonike Paulo akawaandikia akawaambia, kutasikika sauti na mlio mkuu na mwaliko mkuu wa malaika mkuu. Wale waliokufa wakiwa katika Kristo Yesu hatutawatangulia, bali watafufuliwa kwanza, wakamlaki Bwana katika mawingu, kisha sisi tulio hai tutamfuata, tutawafuata kwenda kumlaki Bwana wetu katika mawingu. Tujihadhari sana, tujihadhari sana jinsi ambavyo tunavyoenenda wapendwa, jinsi ambavyo tunavyoenenda. Manake Mungu amezungumza kwa njia zote. Mungu amenena na mwanadamu kwa njia zote. Ingawa mwanadamu ni mgumu wa moyo, hataki kusikia. Na baada ya kanisa kunyakuliwa, hatari inakuja, hatari kubwa inakuja. Watu wanalia njaa, wengine wanalia sijui korona, wengine wanalia maisha yamepanda, wengine wanalia, lakini mambo bado. Heri yule ako na Yesu moyoni, heri yule atanyakuliwa wakati kanisa linapoondoka. Wewe kula miraa yako, wewe kunywa pombe, vuta bangi, fanya usherati kabisa, fanya yote ambayo unayofanya kabisa, lakini ujue neno la Mungu linasema kila mmoja atahukumiwa kulingana na matendo yake, na hiyo hukumu imekaribia sana, hiyo hukumu imekaribia sana. Kumbuka Lazaro na tajiri, kumbuka tajiri na Lazaro. Inatuonyesha vizuri ya kwamba tutakuwa tukiona jehanamu hivi na macho, tutakuwa tukiona huyu ni yule alikuwa anasema ameokoka, huyu ni yule alikuwa anahubiri, huyu ni yule alikuwa anaenda kila mara. I tell you my friend, mambo yatawekwa basi yote. Wacha hivyo mnafanya fanya mambo katika giza, yote yatawekwa hadharani.
Nimesema sitaondoka na huo ujumbe. Mungu awabariki na watende mema, manake ninajua kuna mwenye Mungu amemtayarisha zaidi na zaidi kwa sababu ya wakati huu. Tusimameni kwa ajili ya mnenaji.